Adi wa Badaa Adi.
Adi wa Badaa
Wa Badaa Adi. Aliwala wa Badaa Aliwala.
Ali wala wabada ali wala.
Aliwala wa Badaa Aliwala. Muungwana mwenzangu, tumefika hapa leo hii ili tufahamu mienendo ya yule msichana ambaye kwa sasa tutamwita Malkia Diana kwa kuwa ana lile mkufu.
Ndiyo mtukufu.
Hatuna budi ya kumwita Malkia Diana. Lakini hivi karibuni umalkia wake lazima uishe
Ndiyo.
na ni lazima arudishe mkufu kwa Albadi. Si ni kweli?
Ndiyo mtukufu.
Na jana ilikuwa siku ya kushangaza sana, siku ya kushangaza sana,
Ndiyo.
na nina masikitiko kuu, na nadhani pia wewe una masikitiko.
Ndiyo, mimi nina masikitiko.
Unaweza kuwa na taarifa lolote kuhusu watukufu Adi na Adi wa Badaa?
Watukufu Adi na Adi wa Badaa waliweza kunieleza kwamba pia hao wanashangaa jinsi ambavyo Diana kawa msaliti kwetu.
Bado hao wana mshangao kuu.
Ndiyo, wanashangaa kwa sababu Diana kuwa msaliti ni kitu ambayo hatukutarajia.
Kwa kweli hatukutarajia.
Ndiyo.
Juu mipango yetu yalianza na yeye. Kabla hata ya kumuingiza Albadi, mipango yetu yalianza na yeye.
Ndiyo.
Na nashangazwa sana kwa kuwa yeye amekuwa msaliti. Amekuwa msaliti.
Ndiyo.
Lakini bila shaka lazima mkufu atarudisha.
Ndiyo mtukufu.
Na kwa hivyo masikitiko yangu kuu yanatokana na vile televisheni tukufu la Jehanamu halikuwa linafanya kazi lake vyema hapo jana, na nadhani ulishuhudia.
Niliweza kushuhudia mtukufu.
Nina masikitiko kuu kwa kuwa jana tulipojaribu kuangalia picha zote hazikuonekana pale katika televisheni tukufu la Jehanamu.
Ndiyo mtukufu.
Na inaonekana ni yule Diana ndiye anayezuia mipango yetu. Sasa tutaonaje hao watu? Tutaonaje mipango ya yule Riaga? Tutaonaje kina Doreen?
Ndiyo.
Tutaonaje kila kitu ambacho kinaendelea? Nina masikitiko kuu. Na hii yote ni chanzo cha mama mtukufu kutuadhibu.
Ndiyo mtukufu.
Kwa kweli ni chanzo chake kutuadhibu. Nina masikitiko mwenzangu,
Nami pia.
na ni lazima tuhakikishe tumeyapanga mikakati yetu kwa haraka sana iwezekanavyo.
Ndiyo mtukufu.
Lakini nafahamu tukiwa sisi wawili lazima mikakati yatafaulu, si ni kweli?
Ndiyo mtukufu.
Lakini huyu Diana Inaonekana anatumia lile shanga kuzuia sisi kuona yale yanayoendelea kwa maisha ya wale waja katika televisheni tukufu.
Ndiyo.
Mitambo yetu tukufu haikuwa inafanya kazi yake ilivyotakikana.
Ndiyo mtukufu.
Inaonekana anazuia. Jana hakuna picha iliyoonekana hapo vyema, ila tuliona kupitia nguvu za mama mtukufu,
Ndiyo.
na inaniumiza kweli. Kwa kweli huyu msichana ni msaliti,
Kweli.
ni msaliti kwa kweli, ni msaliti. Na inastahili leo hivi tusubiri hapa tuone kama anaweza kuja, si ni kweli?
Ndiyo mtukufu.
Wakati tutakuwa tunasubiri, mikakati ambayo tutapanga ni hivi. Naonelea tuwavute hao waja ambaye ni Mark,
Naam.
yule Raf ambaye sasa ni jiwe,
Naam.
na mwana wake Raf, mtoto wake Raf,
Ndiyo.
wawe hapa wote. Tuangalie kama yule Diana anaweza kuja, si ni kweli?
Ndiyo mtukufu.
Kwa kuwa wakiwa hapa wote, huyo Malkia Diana anaweza shikwa na huruma aje hapa kuwaokoa, na hapo ndipo tutamweleza rudisha shanga ili hawa waponee chupu chupu,
Ndiyo mtukufu.
si ni kweli?
Ndiyo, nakubaliana nawe.
Na kwa hivyo inastahili wakati tunasubiri tuone kama anaweza fika hapa, tuwavute wale waja ili tuanze mikakati yetu,
Ndiyo mtukufu.
kwa kuwa nafahamu hata yule Mtume Aziz kwa sasa hayuko karibu, na hiyo kiasi hivi ni furaha yangu,
Ndiyo.
hawezi wasaidia. Yule Mtume Aziz hajaonekana kwa muda mrefu sana, inaonekana alienda kumficha yule Bosco mahali ambayo hatutafahamu.
Ndiyo.
Lakini huyu Diana akiacha kuzima mitambo yetu, bado tutafahamu kule yule Bosco hako, si ni kweli?
Ndiyo. Tunafaa tukuwe na mkakati ambayo tutazuia Diana kuzima mitambo yetu.
Kwa kuwa najua anatumia lile shanga, kwa kuwa lina nguvu, akiliongeza na lile saa anakuwa na nguvu zaidi, si ni kweli?
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa hivyo lazima tuwavute hao watu.
Akija hapa Diana naye sina budi kwamba yeye pia ataja.
Atakuja, si ndio?
Ndiyo.
Kwa kuwa itakuwa tumtoe yule Mark kafara, yule Raf hapo kesho tumtupe baharini,
Naam. Ndiyo.
na yule mtoto wake tuzidishe mateso kwake, si ni kweli?
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo naye Diana hatakuwa na budi ya kurudisha shanga,
Ndiyo.
kwa kuwa atawaonea huruma aje arudishe shanga, si ni kweli?
Ndiyo mtukufu.
Hayo ndiyo yatakuwa mipango yetu. Adi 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 wabadaa adi adi wabadaa adi.
Adi, adi. Adi wa badaa adi.
Na yule Malkia Alba, sijui mbona anakosea kila wakati. Yule Albadi,
Naam.
sifahamu leo hivi yuko wapi.
Nami pia sielewi.
Sifahamu. Anaweza kuwa anapanga nini, kwa kuwa sasa hivi hana nguvu, kwa kuwa hana shanga.
Labda pia yeye anapanga jinsi atakavyochukua lile shanga. Si unaelewa pia yeye ni mjanja.
Ni kweli yeye ni mjanja.
Labda pia anapanga mikakati yake. Sisi huku tukipanga mikakati yetu.
Ndiyo.
Itatubidi pia tumtafute, tumuulize anachokipanga yeye pia. Ndio.
Lakini yeye ana kiburi ya kusema.
Naam.
Nakumbuka hapo jana tulimuuliza kule alikoenda. Ile siku alipatana na mama mtukufu.
Naam.
Hakutueleza walizungumza nini.
Naam.
Mbona anatuficha sisi wangwana? Hatufahamu, si ni kweli?
Ndio.
Lakini kuhusu jambo la ujanja wake, ni kweli umesema kweli, kwa kuwa hapo jana alipogeuka kuwa paka,
Naam.
nilifahamu kweli ana ujanja wake. Nilifahamu kweli ana ujanja.
Ndio.
Lakini pia yeye ana nguvu zake bila hata shanga, kwa kuwa alifaulu kumleta Raf akiwa jiwe, si ni kweli?
Naam. Naam. Naam.
Kwa kweli ana ujanja. Kwa kweli ana ujanja.
Naam.
Lakini pia yeye, ili tumfanyie kazi bora, anahitaji kutueleza na kutufahamisha yanayoendea kati yake na mama mtukufu, na mipango yake pia anahitaji atueleze, asitufiche, kwa kuwa sisi wote tunafanyia mama mtukufu kazi, ili pia sisi cheo yetu iongezeke.
Naam. Ndio mtukufu.
Akija naona tutamweka chini tumweleze mambo hayo, kwa kuwa ili tufaulu lazima tusiwe na siri,
Ndio mtukufu.
tuelezane na tuarifiane vikamilifu
Kwa upana.
kwa upana na kwa yote, si ndio?
Ndio mtukufu.
Kwa sasa naonelea itatubidi tumeanza mazingaumbwe ya kumleta yule Mark na Raf kwanza.
Ndio.
Wawe hapa, afikisha baadaye yule mtoto wa Raf tutamvuta hapa, tukamilishe wale waja ambao watatusaidia sisi kurudisha shanga la Albadi. Na kwa sasa itatubidi tumemleta Raf
Ndio.
na Mark waje hapa, si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa tulivyosema jana, huruma ya Malkia Diana
Naam.
itamfeli, itamfeli.
Kitamfeli kweli.
Na ilionekana jana anajaribu kuwasaidia hawa waja ili ampate yule Riaga, lakini pia hawezi wasaidia tu kwa kuwa anapenda.
Naam. Naam.
Nafikiri pia ameshawishiwa na yule Aziz Inaonekana pia yeye alichukua mienendo ya babake wakati babake alikuwa hai.
Ndio. Ndio. Ndiyo.
Si ni kweli? Lakini kwa sasa itatubidi tumeanza mazingaumbwe ili tumlete Raf hapa
Ndiyo.
na Mark,
Mazingaumbwe lazima tuyafanye.
na naonelea tuyaanze. Aliwala wabada aliwala,
Aliwala wabada aliwala.
aliwala wabada aliwala, aliwala wabada aliwala,
Aliwala aliwala.
aliwala wabada aliwala. Raf na Mark wajiunge nasi.
Ndiyo.
Aliwala wabada aliwala, aliwala wabada aliwala.
Aliwala wabada aliwala.
Tunaweza pia. Hapo kesho
Ndiyo.
ndio tutamtupa yule Raf baharini, ama niseme hivi, hapo kesho ndipo tutaelekea kumtupa yule Raf baharini, tuone kama Malkia Diana atakuwepo.
Ndiyo.
Ni hivyo, si ndio?
Naam.
Ni hivyo.
Tukufu.
Hivyo ndio nieleze.
Pia mimi nafurahia sana kwa jinsi ambavyo hata kama Diana ametusaliti, Albadi naye akaja mwenye ambaye ana roho kama ya simba.
Ni kweli
Tulikuwa tunafanya kazi njema na Diana, lakini akatusaliti.
katusaliti.
Lakini mimi naona tukiwa na Albadi kazi itakuwa njema hata zaidi.
Shwari. Ni kweli.
Ndiyo.
Hapo ni kweli. Hapo ni kweli.
Ndiyo.
Ni shanga yake turudishe tu, kisha tuendeleze malengo ya mama mtukufu.
Naam. Ndiyo.
Si kwa muda mrefu watakuwa wamewasili hapa.
Ndiyo.
Acha tusubiri tuone. Adi, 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 adi.
Adi, adi.
Acha tuwasubiri.
Ndiyo.
Na mama mtukufu amekuwa akinyamaza sana. Inaonekana ameghadhabika.
Naam. Hajasema jambo.
Inaonekana amechoshwa na muda wake kupotea.
Ndiyo.
Lakini asiwe na shaka, tutakamilisha malengo yake.
Ndiyo. Hiyo ni lazima tutakamilisha.
Lazima.
Tukufu hatuwezi shindwa sisi.
Hatuwezi.
Hatuwezi. Tulichaguliwa hapa kwa maana ya kazi kama hizi. Ndiyo.
Hapo ni kweli.
Mambo madogo kama haya hayawezi tustua sisi.
Kwa kweli.
Ndiyo.
Hao tukishawavuta hapa, yule Diana nafahamu atakuja hapa.
Ndiyo. Jifanya mwenye huruma mingi.
Huruma zake zitamfeli.
Naam. Tunafaa tutumie hiyo huruma yake kama weakness yake.
Ni kweli.
Ndiyo.
Acha tuone. Acha tusubiri tuone wakifika.